Last week tumeona kwa runinga kijana anasemekana ametekwa nyara, simuliona huyo kijana? Hata wameenda kotini, DCI akaambiwa ampeleke kotini. DCI amesema hatujashika huyo kijana, na najua Wakenya wengi hawakuamini ya kuwa hajashikwa. Mliona siku ingine mbunge wa Juja huko kwetu Kiambu, mbunge mkora anajiteka nyara, anaenda analala kwa lodging na mwanamke, anarudi kusema ametekwa nyara na anaenda analala kwa shamba la kahawa. Leo asubuhi tumeona yule kijana ambaye DCI anaambiwa kotini amproduce kotini, na tuliona sisi tukashuhudia DCI akisema ya kuwa pia DCI wanatafuta huyo kijana. Sasa leo amejitokeza akasema hakuwa ametekwa nyara, na hapo mbeleni walikuwa wanatuambia ametekwa nyara na polisi pale Dagoretti wiki iliyopita station, wakaiba uniform ya polisi, wakapora mabunduki. Bunduki tatu zimepatikana, mbili bado hazijapatikana. Iko watu wako na uniform ya polisi, na tunajua ile mipango wako nayo ni watumie zile uniforms na zile bunduki wamepora kwa police stations, waue wa Kenya ili wasingizie polisi ndio wanaua Kenya. Sababu kama mtu ako na uniform ya kuibiwa ya polisi, ako na bunduki ya kuibiwa ya polisi, akipiga mwananchi risasi, sitasemekana ni polisi? Tunataka tuwaambie hiyo mipango yenyu ya kishetani tuikemee, tuseme shetani afanye nini?